One term ria.
Lazima aende.
Kwa majina naitwa Kidero Jasuba. Mimi kwanza nataka niwaambie kitu moja. Nasikia watu wa two term wanatuambia sisi hatuna agenda. Mambo yetu tu ni one term, one term, one term. Nataka niwaambie kitu moja. Mimi kitu nashangaa sana, hao watu wana support William Samoei Ruto, wenyewe ndio wana agenda. Wewe unaambiwa support William Samoei Ruto, wewe mwenyewe una kazi. Wewe mwenyewe una support William Samoei Ruto, hata maisha yako mwenyewe imekushinda. Alafu unaniambia mimi ni support William Samoei Ruto. Unajua mimi nilikuwa mjanja sana. Nilikuwa nalia kila siku, nikasema mimi raundi hii siendi kwa mrengo ya kulia kwa sababu nimechoka kununua kitambaa. Nikasema mimi wacha nijaribu na one term na niwache niende upande wa Rigathi Gachagua. Kwa sababu mimi wacha niwaambie kitu moja. Rigathi Gachagua huyu ndiye alifanya Ruto akakuwa president. Angekuwa Rigathi Gachagua, William Samoei Ruto angekuwa president. Rigathi Gachagua huyu ndiye alikuwa anasema kila kitu yenye ilikuwa inafanyika hapa Kenya. Kusema ukweli yake ndiyo ilifanya akapelekwa nyumbani. Sisi tunataka kusema hivi wa Kenya, kama unajua wewe hauteseki, kama unajua wewe maisha inakupeleka mzuri, wewe piga tu two term yako. Mimi kwa sababu naumia ndio kwa sababu nasema lazima one term, lazima Ruto aende nyumbani. Mimi juzi nimeshangaa sana, mtu mwenye ameandikwa kwa government, polisi, mumama huko Western analia, amechoka na hii government, ameamua hata tafadhali aende kufa umaskini kwa sababu ameandikwa miaka nenda miaka rudi, hakuna kitu na benefit na hii government. Anataka kuacha kazi aende nyumbani. Alilia kwa media akasema ameteswa ya kutosha. Na mimi sasa kama Kidero Jasuba, mimi sijaiandikwa bado, ni yeye support William Samoei Ruto, mtu mwenye ameandikwa na serikali ndiye analia. Wacha hiyo. MCA wa Githurai amewacha kazi kwa sababu akienda kuomba pesa ya maendeleo apatiwi, anaambiwa nitafanya nime. Hiyo ndo anaambiwa na president wake. Mimi MCA amewacha kazi kwa sababu amechoka ku promise wananchi wana ward wake promise yenye hakuna, kwa sababu hakuna pesa anafanya nayo maendeleo, kwa sababu aliamua step down, kwa sababu amechoka. Akitembea hapa wananchi wanataka kumuua, kumbe si kutaka kwake. President mwenyewe ndiye apatiane pesa ya maendeleo. Mimi nataka niambie Wakenya 2027, kama unajua wewe ni muoga, rudi kwa tumbo ya mama yako. Kama huwezi rudi kwa tumbo ya mama yako, enda uishi Uganda. Raundi hakuna kuiba kura. Siku ya kupiga kura hakuna kutoka kwa polling station. Tutakaa hapo, wakiiba tunaiba, wakiapisha tunaapisha. Hii Kenya si ya William Samoei Ruto. Sisi tunataka tuwaambie hiyo ile baro alikuwa anasema atasafirisha nayo watu wengine wakienda nyumbani. Hiyo ile baro tutamweka aende akae nayo na Recho kwa mlango, kwa sababu sisi tuwezi kubali mtu anatuletea vitu zenye hakuna. William Samoei Ruto juzi na Raila Amolo Odinga juzi nani karibu governor wa Nairobi karibu aende nyumbani, lakini kwa sababu ni mwizi kama yeye, yeye ni cartel kama yeye, yeye ni mkubwa wa goons, yeye ni mkubwa wa wezi, kwa sababu ameleta magoons wamejaa town, wanaibia watu. Wakati wa Kidero uwezo wa kuwa wanaibia watu town, wakati wa nani wa Sonko uwezo wa kukua. Saa hii kutoka tuchague mwizi mkubwa wa hii Nairobi, kila mahali ukitembea maisha yako hata iko hatarini. Mimi nataka niambie Sakaja, ulisaidiwa tujakataa. 2027 imekaribia, utaenda na hao watu vibaraka vyako zote waende nyumbani, na kama unajua wewe uko kwa timu ya William Samoei Ruto, unaenda nyumbani. Mimi nataka niambie Wakenya, tuachane na ukabila, tushikane mikono, usiangalie Mjaluo, usiangalie Mkisii, usiangalie Mkamba, usiangalie Kikuyu. Tunataka tushikane pamoja, tusafirishe hao watu waende wakae once and forever. Asanteni.
Sawa, asante sana.
Bwana, unajua ni mimi.
Hujaongelea nyoka.
Haya.
Nyinyi ndo mnaharibia hii bunge shape.
Asante sana. Kwa majina naitwa Kidero Jasuba. Hata leo sitaki niongee sana. Unaangalia tu.
One term.
Hii ndio slogan. Ukisoma nyuma pia iko sawa.
Hashtag ni one term.
Hapo tu ndio tumesimamia hapo.
Ya wagwan.
Ukiangalia senator pia ako sawa.
Hata kitambi iko sahihi.
Uza kitambi pia.
Mimi nataka niwaambie kitu moja.
Sasa kidole ya kuingia wapi?
Ninaona wameleta mada hapa wanasema ati Kalonzo Musyoka.
Wamuze waka.
Ati Kalonzo wa Musyoka. Ati ni mtu ati mwenye ananga msimamo. Unajua, nataka niwaambie kitu moja.
Kama wamejaa.
Unajua mama yangu anatoka hapa Ukambani, hapa Machakos. Na unajua nyinyi jamii ya Wajaluo Nyinyi ndio mmetutumia sana.
Kabisa.
Wakati Kalonzo anaenda kutaka kusimama peke yake, unaambia ule mzana wa vitendawili anakuja kusema atakuja kwanza tuongee na wewe nikupatie vice president. Akishapata yeye anaenda kusangonya na acha Kalonzo peke yake kwa mataa. Sasa mnataka Kalonzo afanye aje?
Sisi tumekataa.
Raundi Wakamba wameamua kama ni mbaya ni mbaya.
Oh, Moseu.
Na unajua nawaambianga kila siku, hakuna mtu mzuri kama Mkamba. Mkamba hata ukiandika kazi, huyo Mkamba atafanya kwa hiyo kazi miaka nenda miaka rudi. Na akimaliza mwenda namwambia Mutiso, wewe kama na retire, leta mtoto wako afanye kazi. Kwa sababu ni Mkamba, ni mtu ana maintain. Mkamba akiamua kufanya kazi atafanya miaka nenda miaka rudi. Nataka nikuulize, yaani uandike Mkikuyu ama unaandike Mjaluo ama Mluya? Mluya hizi kaa hapo, Mluya bali afanye kazi, yeye anafikiria chakula.
Eyawa.
Mjaluo yeye bali afanye kazi anafikiria wanawake. Mkikuyu yeye anafikiria kuiba.
Kupora.
Lakini Mkamba naye mkifanya naye dili muibie nini mdosi. Anaenda naambia unajua huyu Mjaluo ndo amenisema twende tuimbe na ameficha hapa. Unajua Mkamba ni mtu ako yeye ndiye anatrustiwa kwa kazi.
Yeye ni kondoo.
Yeye ni mwaminifu, lakini hizi kabila zingine zina uaminifu. Na zinaulize wakati watu wote walikuwa wamekimbia huyu baba yenyu. Si Kalonzo ndo alisema, alisimama kwa podium akasema, laundi mimi kama Kalonzo Musyoka nimeamua na huyu baba mara ya mwisho nimeamua na Salimuunga. Alimuunga akapiga akaenda akaambia Wakamba, nisi walipatia Wakamba, si walipatia Raila, walimfungulia yote. Na Raila saliingiza. Na Raila alishindwa kumwaga. Raila alishindwa kumwaga. Raila aliwekewa tu hivi.
Eyawa. Alimwaga.
Raila aliwekewa tu hivi agonge.
Akatoa ngonga ngonga.
Akagonga nje. Sasa mlikuwa mnataka Kalonzo afanye nini?
Ngonga nje.
Na nataka niwaambie kitu moja. Wacha niwaambie kitu moja.
Ngonga nje. Ngonga.
Mkamba akiamua kukupatia, hata kama uko na ukimwi atakupatia.
Wanang'ombe yonde.
Ameamua akufe na wewe. Mkamba ni mtu kumwambia date akuje saa 7 atakuja. Si baba yenyu alienda kawaomba date, aliwapatia. Na rais alishindwa. Mimi nataka niwaambie, tusionange kiongozi amesupport kiongozi mwingine miaka nenda miaka rudi. Sasa hii Wajaluo mnasema Kalonzo ni mubaya. Mtu mwenye amemisuse Kalonzo ni Raila Amolo Odinga.
Eyawa.
Raila Amolo Odinga amefanyisha huyu mzee, huyu jamaa maandamano hadi nywele kaisha kwa kichwa.
En ma bende omiye Raila 27 kodo gine kom.
Raila akishafanya maandamano anaambia Kalonzo tuko na break. Akishafanya break, Raila anaenda kusangonya peke yake, anaanza Musyoka peke yake.
Gin gi Martha nini Martha Karua.
Nyinyi mnataka Kalonzo afanye nini? Mimi nataka niambie Wakamba raundi hii, msidanganywe, hata nyinyi mtengeneze nyumba yenu.
Gin gi Martha Karua.
Raundi hii tunataka kila kabila itengeneze nyumba yao. Wakamba watengeneze nyumba yao, Wakikuyu watengeneze nyumba yao, Waluo watengeneze nyumba yao, ndio tukikuja kwa meza tushinde hao watu mara moja. Unajua, mimi nataka niwaambie hii kabila imeshikana na William Samoei. Unajua hii kabila kitu ilifanya tu 2007 ilipitisha president, ilikuwa kibati bahati tu. 202, ilikuwa 202 ama 203. Ilikuwa kibati bahati tu. Unajua yule mwenye walipatia ule alikuwa tu mtu walimuonea sympathy kwa sababu alipita.
Eyawa.
Unajua saa hii mtu akikuwa kilema, mimi Kidero nikikuwa kilema napatiwa kura na sympathy. Sema jamani, Kidero amevunjika mguu. Ndio kwa sababu Raila walishinda 203. Lakini 207 alisimama alishindwa. Akasimama 2013 akashindwa. Kwanza mlevi ndiye alimshinda tu. Mvutaji bangi ndiye alipiga Raila bila condom. Ikaingia through.
Eyawa.
Mimi ikaingia. Mlevi. Yaani mlevi anipige mimi. Mimi Kidero mlevi hawezi nipiga. Hata kama naamushwa tu hivi. Nampiga hadi hawezi. Mlevi aliangusha Raila.
Eyawa.
Tukakuja 2022. Pastor Muonga akamshinda. Pastor naye alimpiga kafu ikaingia. Mapacha. Ati bado yeye anadanganywa, ati bado anadanganywa tu, unajua huko mbele. Kwenda kuangalia Bwana Mlevi ameenda kuchukua kitu na bwana, acha niwaambie. Mimi nilikaa chini nikafikiria, ukitaka ukonde, ukitaka maisha yako yaharibike, fuata huyu mzee.
Eyawa.
Ndio kwa sababu unapata mwenye amefuata Raila. Ajai Raila ndo anazidi tu kukua na maploti mingi na pesa mingi na magari mingi, wewe unazidi kuwa maskini. Mimi ndio kwa sababu niliamua wacha nikue Mumeru ama nikue Munande ama Mluya, siwezi fuata huyo mzee Sangwenya.
Eyawa.
Na mimi nataka niwaambie Wajaluo wenye wako hapa, wenye wanasema 10 bila break. Huyu mzee popote anaendanga, huyu mzee anakuwa na kitu inaitwa kwa kizungu kasi. Huyu mzee hawezi pita. Na sasa unaona venye ameshikana na huyu pastor wake.
Eyawa.
Hao watu tunasafirisha asubuhi, mwingine anaenda kukaa na Ida kwa mlango yake, mwingine anaenda kukaa na Rachel kwa mlango yake. Nikiongelea siasa ya Waluya.
Bano manye Baluya babolanga buli nyanga. Manye Abaluya mwakakingwa ikondomu sana. Nga sura ya malaya.
Eyawa.
Hata mtu kandi yataka kupinga anona tembea. Mleta akili kweli? Mimi nataka niambie jamii ya Waluya. Unajua mimi mama yangu ametoka Mwala hapo. Na mimi siwezi kubali mtu mwenye anatusi Mluya.
Ati alikuwa ametoka Ukambani tena ni huko.
Unajua saa hii bwana, mimi niko na mama wengi.
Mamako ni mingi.
Tulia. Mimi mama yangu alikuwa mtu wa kutembea huko na huko. Alikuwa mama yangu alikuwa mbaya, mtu mbaya sana. Wacha nikuambie kitu moja. Ni maana hii kitu si sabuni, gonga. Gonga hii kitu. Ani ni sabuni utazikwa nayo. Wacha nikuambie kitu moja, niongelee siasa ya Western kidogo kidogo. Unajua, acha nikuambie, ukitaka kujua watu wenye wanateseka sana ni watu wa Western. Unapata mtu wa Western bado anaishi kwa nyumba ya nyasi, na mtu mwenye ameleta hii shida yote ni Raila, Mudavadi na ule mwenye anapigwanga na bibi na ule mtu amenyorora mwenye anaoa bibi wadogo wadogo.
Eyawa.
La, si ati Waluya wajasoma, ati Mluya anadanganywa kazi anazofanya maana ni mjengo. Ati Mluya anawacha bibi yake ati bibi anaacha bwana yake nyumbani akilinda watoto na bwana anakuja bibi anakuja kuoshea watu hapa masuruali. Bwana, hiyo haiwezekani. Waluya tumeacha hiyo kazi. Unapata Mluya mtu mwenye amemaliza form 4 ati kazi anaweza fanya ni kwenda kukatia watu miwa ama kulinda ng'ombe. Ati mtu ukitaka mwenye anaweza kulindia ng'ombe waende watafute maanko zetu.
Eyawa.
Mimi sikubali. Mimi nataka niwaambie, mkitaka watu wa Western mtoke kwa hii shida. Maybe mshike George Natembeya ndio anaweza watoa kwa hiyo shida. Lakini mkiweka kama Masangonya kita Mudavadi, my friend, bado mtarudi tu kwa hiyo kazi. Mimi nataka niambie George Natembeya, wewe ni mwanaume ulitahiriwa saa 12 na Mluya atairiwange na adungwange shindano. Mluya anasimamanga hivi.
Eyawa.
Anasimama hivi. Kuna mtu mwingine anakujanga hivi na makucha anaidunga hivi. Wanakuwa watu watatu, anakuja na vumba na itupa hapo. Akishaitupa na kuna mwingine anakuja na makucha na mwingine anakuja na malizia. Na umesimama hivi. Kwanza unadanganywa kile, ai mama, mamaka anakufa. Uweze lia. Unavumilia. Unadanganywa. Unadanganywa kile, ai mama, mamaka anakufa.
Eyawa.
Utalia mama. Utavumilia. Mimi nataka niambie jamii ya Waluya. Raila amefanya watu wa Western wako maskini sana. Raila ndo amefanya Mumias ikakulwa. Mimi siogopi. Raila na kidero wake huyu Kisangwenya. Mimi nataka niwaambie saa hii wakati wa Luya muungane pale pamoja. Mluya mwenye bado anafuata Mudavadi. Mluya bado mwenye anaabudu Raila. Huyo ni Mluya mwenye mama yake alitoka naye Uganda akamleta Western. Huyo ni Mluya mwenye alitoka naye kwa msemi kwa nani kule mama mwingine Suluhu mwenye nimesikia ameshika mimba juzi na sijui na nani akamleta Western.
Eyawa.
Huyo si Mluya original. Mluya original raundi tumeamua kama sisi jamii ya Waluya hakuna kufuata mlango kwenda kuomba kwa mlango ya Raila Amolo Odinga. Raila abaki na watu wake wa Nyanza, watu wenye apitishangi president. Na mimi nataka niwaambie this time kama George Natembeya ako kwa hiyo meza ya president, hakuna kupiga kura. Nimewaambia, nimemaliza. Asanteni.